To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mdau wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Machi 20 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Spoti Uelekeo pamoja na gazeti la Tanzania Yetu. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Prince Mpumelelo Dube kutokea pale katika kikosi cha Azam FC ambaye inaelezwa kwamba tayari amekwisha kupewa mkataba ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Lakini pia ipo habari ambayo inamhusu Abdelhak Benchikha pamoja na wachezaji wengine wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba. Tuianze habari ambayo inamhusu Prince Mpumelelo Dube na habari hii inaandika Dube anaishi kifalme. Prince Dube anaishi kifalme, atengewa bilioni 1 Jangwani, mchongo mzima uko hivi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika siri ya fichuka timu Zenji, siri ya kuificha timu Zenji. Habari nyingine ipo katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna mechi ijayo hapa, ratiba inaonyesha ambako wekundu wa Msimbazi Simba Machi 29 majira saa 3 kamili za usiku Simba watakipiga dhidi ya kikosi hiki cha Al Ahly pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku Yanga Afrika wao watashuka dimbani kuweza kupiga dhidi ya Mamelodi Sundowns pale katika dimba la Benjamin William Mkapa majira saa 3 kamili za usiku pale pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Sancho aende Malen, Sanche aende Malen, naandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ngumi jiwe, rekodi 10 matata kwenye ulingo wa masumbwi, huku habari nyingine ikiandika ratiba ya kimataifa ambako Bulgaria kuweza kukipiga dhidi ya Tanzania majira saa 2 saa 8 za mchana Lanbodea ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikiwaonyesha wachezaji wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, na hapa wanaelekea huko Zanzibar kuweza kuweka kambi ya muda mfupi kuweza kujiandaa na mchezo wa klabu bingwa dhidi ya National Al. Na habari hii inaandika Simba Sport Club yatinga kambini Zanzibar kujifua kuivaa Al Ahly. Simba Sport Club yatinga kambini Zanzibar kujifua kuweza kuivaa Al Ahly, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. Gazeti la Dira Mtanzania linaandika Mayele ampongeza Feitoto kwa kuifunga Yanga. Mayele ampongeza Feitoto kwa kuweza kumfunga Yanga, huku Pacome aitwa timu ya taifa Ivory Coast, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. Gazeti la Dira Mtanzania linaandika serikali ya saini mkataba wa uwanja wa Arusha katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Joseph Guede ambaye ni mchezaji pale katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika Yanga yaanza dozi ya kusanya nguvu za Mamelodi, huku habari nyingine ikiandika Pacome aitwa katika kikosi cha taifa kuweza kukivaa kikosi cha Uruguay. Newcastle United na Chelsea kwenye mbio za kumsajili Cheki, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika Pacome, lakini pia yupo afisa habari wa kikosi wa TFF, pasipo kuwasahau baadhi ya wadau katika mkutano wa utiaji saini wa serikali pamoja na mkandarasi wa ujenzi wa uwanja huko Arusha. Na habari hii inaandika Pacome kutua Ivory Coast, Pacome kutua Ivory Coast. Simba Sport Club kambi ya Zanzibar imependekezwa na Benchika. Kocha Dabo amchimbia mkwara Nabi, huku habari nyingine ikiandika TFF kutoa ufafanuzi atakayegharamia safari ya Taifa Stars, huku bondia Mwanjangi wa Tanzania tinga nusu fainali michezo ya Afrika, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 9. Mambo yaiva ujenzi wa uwanja mpya wa kisasa wa kumbukumbu Arusha, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ipo Che Malone, lakini pia yupo Israel Patrick Mwenda na baadhi ya wachezaji ambao wapo katika huo msafara. Na habari hii inaandika Simba kambini, Gamondi achambua Mamelodi kwa Yanga. Gamondi aichambua Mamelodi kwa Yanga, asema ni wakubwa sana kwa wahoji sitocheza na wachezaji 11 kwa 11 au TFF ya zibeba, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Huku Benchika na siri ya Simba kambi Zenji, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Gazeti la Nipashe linaandika sababu za Argentina kuweza kumwacha Messi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonyesha kocha Gamondi, na habari hii inaandika sina uhakika kuweza kubeba ubingwa. Gamondi afunguka baada ya kuweza kupewa kichapo cha goli 2-1 kutoka katika kikosi cha Azam FC. Rashford akataa kuweza kuchukua nafasi ya Mbappe PSG, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 9. Na Mr Bryce Blue ni msanii bora wa muda wote, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Man City yasitisha hadithi ya De Bruyne katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Huu ndio mwisho wa udukuzi wa kurasa za magazeti katika siku hii leo. Asante na kwaheri.